Mimi naitwa Saidi Zakaria, jina la sanaa natumia Zedi Brown.
Okay.
Na mimi Mzee Alhatibu, sanaa Kibacha.
Sanaa unaitwa Kibacha.
Kibacha, Kibacha. Yeah.
Kwa nini mmeamua kwanza sanaa hii ya uigizaji hapa nyumbani Zanzibar?
Tuliamua sanaa ya uigizaji Zanzibar kwa sababu na sisi tulihitaji kutoa ujumbe wetu katika jamii.
Mm.
Kwa ndio tukaona ujumbe wetu tuufikishe kwa njia gani. Kuimba hatuna vipaji vya kuimba, lakini tukaamua tuingie kwenye maigizo ili tuweze kuwakilisha ujumbe wetu katika jamii.
Okay. Kikundi kimesajiliwa, kinajulikana pale BASATA au ni kikundi tu ambacho mmeanzisha mnafanya, lakini usajili bado haujafuata?
Usajili tayari.
Okay.
Yeah.
Mnaionaje sasa sanaa baada ya kusajili kikundi?
Kiukweli sanaa ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo ikiwa ni sehemu ya maisha yetu, ilikuwa ina maana kwamba ni kazi yetu.
Mm.
Kwa hiyo na migogoro katika kazi inatokezea.
Okay.
Kwa hiyo tunaona kwamba ni kama kazi nyingine. Kwa hiyo migogoro au machangamoto ya kazi hii tunahisi kwamba ni sehemu ya kazi yenyewe pia.
Mm. Nataka kujua upande wa mapato kwa upande wa kwenu nyie. Tokea mmesajili kikundi ilikuwa mwaka gani mpaka hapa ambapo mmefikia?
Tokea tuanzishe kikundi ni takriban sasa hivi mwaka wa 9 tunakimbilia wa 10.
Okay.
Haya.
Na mlisajili mkiwa watu hao wanne au labda ilikuja kutokea purukushani mkaja kila mmoja akaondoka?
Hii ilikuwa ni kundi kubwa.
Mm.
Na kama unavyoona tena safari wakaputia, wakakata wawili watatu, wawili watatu mpaka mwisho najikuta kwamba tumebakia wanne ambao ndio nguzo zilizosimama imara kuiendesha hii Wakali wa Zanzibar.
Okay. Sasa hii Wakali wa Zanzibar ilitokana na nini na kwa nini mkajiita Wakali wa Zanzibar?
Hilo swala mwachia kijana wangu hapo zaidi.
Kiukweli tumejiita Wakali wa Zanzibar kwa sababu tukiangalia sanaa ya hapa kwetu Zanzibar, wasanii walio wengi wanadororesha maneno, wanaburuza, nikisema hivyo kwamba wanaburuza maneno, lakini sasa sisi kama Wakali wa Zanzibar tumeamua kubadilisha sanaa ya Zanzibar na kuifanya ni sanaa ambayo ni uhalisia, kwa sababu walio wengi wana act, wanaonesha kama hichi kitu wana act, lakini kiuhalisia hatubururi maneno mtaani, tunaongea kama kawaida.
Mm.
Kwa hiyo tumekuja kimabadiliko zaidi.
Okay.
Yeah, ndio maana tukajiita hivyo.
Mm. Nataka kujua kuhusu swala la mapato kwa upande wa kwenu nyie, ni yanaingia au ndio hivyo sanaa ngumu?
Kiuhalisia mapato yanaingia, lakini niseme kwamba sile hajafikia malengo tuliyokusudia. Yaani yanaingia kidogo, lakini sivyo tulivyokusudia wenyewe, au sio kama tuna mapato makubwa kupitia sanaa.
Mm.
Kiukweli tunajishughulisha wenyewe, tuna mishe zetu, lakini mwisho wa siku tunahakikisha sanaa yetu pia inasonga.
Okay. Mnamiliki moja kati ya platform ambazo mnafikisha kazi zenu ya YouTube.
Yes.
Mliwaza nini kwanza kabla hata kipindi hichi, kwa sababu kitakwimu inaonekana vijana wengi wameamka ya hii 2017, 18 mpaka 2020 kutumia platform za YouTube kupatia malipo. Nyinyi ni mwaka gani mliwaza hilo kwamba mwe mna YouTube yenu, na kwa nini mliwaza mkaamua sasa hivi tuwe tuna YouTube na tuwe kazi zetu tunapeleka huko?
Yeah, kwa sababu tuliangalia soko la sanaa Zanzibar, tumeshindwa kulifahamu vizuri soko la sanaa Zanzibar, au soko la sanaa Zanzibar bado halijawa smart.
Mm.
Kwa hiyo tukaona vipi tunaweza kujikimu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ndo tukahisi tuanzishe channel yetu YouTube Wakali wa Zanzibar.
Mm.
Ndo tumefanya kitu kama hicho hapo, plan kama hiyo ni nzuri na hatimaye unaona sasa hivi fresh.
Mm. Mm. Kuna mtu pengine atakuwa anakusikilizeni huko.
Yes.
Ukiangalia hizo Wakali wa Zanzibar YouTube.
Labda nizidi kuliweka sawa. Unapoingia kwenye YouTube unakiandika neno Wakali wa Zanzibar. Kwa hiyo pale unatakiwa ubonyeze ile, ukibonyeza ile inakuingiza ndani ya channel yenyewe.
Okay.
Baadaye pale kama utabonyeza video zinakuja video zetu zote kwa pamoja.
Mm.
Kwa hiyo utaamua mwenyewe.
Okay.
Ila tunakuomba tumsikilizaji kusubscribe ni muhimu ili kuweza kuona kwamba nini tunakifanya na ujumbe gani tunakuja nao kupitia Wakali wa Zanzibar hii.
Mm. Nataka mniambie mnajiona nyinyi ni mashujaa kiasi gani mpaka kuwa na channel yenu? Yaani mpaka hapa ambapo mmefikia, kutoka mmefika mpaka hapa ambapo mmefikia. Mnajiona mmepiga hatua kiasi gani?
Bado hatujawa mashujaa kamili, ila tumeamua kuwa na channel hii kwa sababu ni sehemu kwetu sisi, imekuwa ni sehemu ya uwekezaji. Unajua, unapoanzisha YouTube channel si kwamba umeanzisha leo kesho unaanza kulipa tayari. Kwa hiyo sisi wetu sisi tumefanya kama ni uwekezaji, yani malipo yatafuatia baadaye. Kwa hiyo hichi ndicho tulichokaa chini tukakitafakari. Mbali na uuzaji wa CD wa rejareja, kuna uuzaji wa CD wa jumla. Kwa hiyo na hii sehemu ya YouTube channel tumeweka kwamba ni sehemu ambayo kama ni kuwekeza kwetu.
Yeah, okay.
Yeah.
Muda umekwenda. Kwa ufupi nataka tuongelee hii sanaa ya Zanzibar. Sanaa ya Zanzibar hususan kwenye uigizaji, manake sio nyingine kwamba zimeendelea sana, lakini hususan kwenye uigizaji kumekuwa kama kuna udororaji hivi wa soko. Wasanii wamekuwa wanafanya shughuli za hapa na pale, hapa na pale, lakini kama soko limedorora hivi. Nyinyi kama wasanii mnahisi nini kimechangia?
Kama wasanii sisi tunahisi kilichochangia kikubwa ni vitu vitatu. Kwa upande wa kudorora soko la filamu hususan Zanzibar, hii kwanza mwingiliano wa filamu kutoka nje, la kwanza. La pili, sisi wasanii wenyewe yani hatujashikamana tukawa kitu kimoja ili kuhakikisha kwamba tunafanya kitu kwa pamoja. Huu utengano wetu ndio unazalisha udhaifu, ukakuta kwamba filamu kutoka nje zinakuwa zina soko zaidi kuliko ni filamu ambazo zinazaliwa ndani ya nchi au ndani ya visiwa vya Zanzibar.
Okay. Okay.
Na la tatu ni kuhusu mapokeo, yani unajua sisi hawa wazawa nakusudia. Kwa hiyo tunakuja, mimi ni msanii Kibacha, mtano ananijua ni msanii, lakini unakuta kwamba wanashindwa kunisapoti kwa sababu labda wamenizoea, kila time ndo niko nao, sijui. Kwa hiyo atatoka mtu mwingine kutoka mbali, kwa hiyo unakuta yule ndo wanamsapoti kwa sababu kwao ni wanahisi kwamba ni mgeni, lakini kumbe haiko hivyo. Kumbe hata mimi unaweza ukanisapoti nikawa niko juu kuliko hata wewe unaifikiria wewe vile vile. Kwa hiyo nahisi kwamba kinachotakiwa hapa support kutoka hapa hapa kwetu visiwani na Tanzania kiujumla.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa uchache sana mimi nataka kuwashukuru kwa kuja. Maneno yenu ya mwisho kwa sababu muda umeenda.
Mimi kwa upande wangu nasema tu kwamba watu sapoti Wazanzibari wenzetu wajaribu kwa kutembelea katika hii YouTube channel yetu, wa subscribe, wa like. Pia napenda comment. Comment zinaniendesha mimi. Kwa hiyo utakapo comment nikajua hili ndio kosa langu, basi kesho ulioni tena utaona nyingine. Kwa hiyo cha msingi kubwa ni hicho. Na vile vile kama kuna matangazo tunapokea, kama unahitaji chochote kile tunawasiliana sisi, tunalipeleka mbele gurudumu la sanaa Zanzibar.
Okay. Shukran sana.
Kiupande wangu mimi support tu ninayoiona ninayoihitaji.
Okay.
Yes, mimi sina mingi.
Bana, shukran kwa ambao umesikilizia show kwanza ule muda hadi muda huu hapa. Mimi naitwa Dula, you can call me DJ Dula TZ. Nikushukuru kwa muda wako wa dhati ambao tumekabidhiana. Tukutane tena kesho insha Allah panapo hai na majaliwa.